Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah ja'ala al-hayata ad-dunya daran lil-ibtila'i wal-ikhtibar wa mahallan lil-'amali wal-i'tibar wa ja'ala al-akhirata darayn daran li ahli karamatihi wa qurbihi min almuttaqin al-abrar wa daran li ahli ghadabihi wa sakhatihi min al-kuffari wal-fujjar. Ashhadu an la ilaha illa Allah al-wahidul qahhar wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah alladhi ballagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala rasulillah Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-mujahidin as-sadiqin wa man sara ala nahji wa tabi'a sunnatahu ila yawmin la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'a. Ibadallah, fa'usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, wa hiya wasiyatullah wa wasiyatu nabii sallallahu alayhi wa sallam. Qala subhana wa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Waja wa Allah, anaye haki ya kushukuriwa, anaye haki ya kuhimidiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ja'ala al-hayata ad-dunya daran lil-ibtila'i wal-ikhtibar. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia maisha haya ya duniani ni maisha ya misukosuko na mitihani, wal-ikhtibar, ni maisha ya majaribio, wa mahallan lil'amali wal-i'tibar. Allah amejalia hii dunia iwe mahali ya kufanya kazi za Allah subhanahu wa ta'ala, wal-i'tibar. Allah akaijalia dunia hii iwe ni ya mazingatio. Waja'ala al-akhirata daraini, Allah akajalia akhira kuwa kuna nyumba mbili, daran li ahli karamatihi, nyumba ya kwanza ni nyumba ya wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawakirimu takrima mbalimbali za janna, ni wale ambao Allah atawasogeza karibu yake, minal muttaqina al-abrar, watu hao ambao Allah atawazawadia takrima mbalimbali ni wale waliomcha Allah, ni wale waliomuokopa Allah, ni wale waliojenga hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakayafanya matendo mazuri, wakayaacha aliyowakataza, wakayafanya aliyowaamrisha. Wadaran li ahli ghadabihi wa sakhatihi, kuna nyumba nyingine ya wale ambao Allah amewakasirikia, minal kufari wal fujari, miongoni mwa makafiri na wale waliomuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na utangazia ulimwengu kuwa hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila Allah subhanahu wa ta'ala, na Tangazia ulimwengu kuwa Muhammadi sallallahu alayhi wasallama ni mja wa Allah, salama na amani zimwelekee alipolazwa Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalaini Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu wote ambao watakayeshikamana na kitabu cha Mungu wakashikamana na mwenendo na sunna za Bwana Mtume Muhammadi hadi siku ambayo la yukhzillahu nabiyya walladhina amanu maa, ni siku ambayo Allah hatomzalilisha hatomfezehesha mtume wake na wale wote ambao waliomwamini huyo mtume. Ibadallah, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ninaihusia nafsi yangu bila kuzisahau nafsi zenu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumuokope Allah subhanahu wa ta'ala, tujenge hofu yake Rabbul Izza wal Jalali. Ni usia ambao Allah aliwahusia waliokuwa kabla yetu ambao ni Mayahudi na Manaswara, walipewa kitabu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawahusia, aliwahusia akiwaambia, mcheni Allah, muokopeni Allah, jengeni hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iyyakum, na nyinyi Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anawahusia kumwokopa, anawahusia kujenga hofu yake Rabbul Izza wal Jalali. Ndugu zangu Waislamu, sikilizeni moja katika matangazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema fakhususil qasasa la'allahum yatafakkarun, wasomee visa hao waliojazana msikitini. Fakhususil qasasa, ewe Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, wasomeeni visa hao, huenda wakazindukana, huenda wakaamka, huenda wakatafakari, huenda wakaamka wakaondoka katika usingizi wa maisha haya ya dunia. Ndugu zangu Waislamu, taalau ila khutbatil majnun. Ndugu zangu Waislamu, njooni mkapate somo la mwenda wazimu. Ndugu zangu Waislamu, mbona anwani ya khutba inatisha? Khutbatul majnuni ni khutba ya mwenda wazimu, mwenda wazimu kwa maana ya mwenda wazimu. Ndugu zangu Waislamu, ninakuomba ufungue moyo wako usikilize huyu ujumbe kutoka kwenye kinywa cha mwenda wazimu. Alijulikana kuwa ni mwenda wazimu, dunia ilimfahamu kuwa ni mwenda wazimu, ni msazi kweli kweli, lakini leo anatuikaza hapa tusikilize ujumbe wake. Ndugu zangu Waislamu, fi ahadi al-ayami, ndugu zangu Waislamu, moja katika masiku, taakhara al-khatib an salati aljumaa, siku moja ilikuwa ni kama leo tu, siku ya Ijumaa, khatibu aliyopangiwa atatoa hutba akawa amechelewa kuswalisha salatu aljumaa. Wamtala almasjid binasi, huku msikiti umejaa watu wamejaa, lakini kanu yatahaddathuna wa yadhakuna yatashaghaluna, lakini ndani ya msikiti tayari imamu saa 6:30 imeenea na transenke imeenea na 40 imeenea, watu wanaanza kuzungumza, wenye kucheka wanacheka, wanazungumza mambo ya siasa, wengine mipira, wengine mambo ya dunia, wengine wanajishughulisha na mambo yao. Wafizawaya Kana yajlisu rajulun ghariba al-atwar ma'rufun baina an-nasi biannahu majnun, lakini kule pembeni kwenye kona alionekana kuna mtu ambaye ameikaa peke yake, lakini anashangaza, lakini maarufun baina an-nasi, anajulikana, watu wanamjua kuwa huyu ni mwenda wazimu. Maarufun baina an-nasi biannahu majnun, huyu anajulikana, huyu ni mwenda wazimu, huyu ni mwokota makopo barabarani, wakati mwingine anavua nguo, dunia inamjua huyu ni mwenda wazimu. Watu wakampuuza, watu wakaona haina maana, lakini wafajatun, kwa mshangao, swaida hadha rajulu lmimbar, ndugu zangu Waislamu, kwa mshangao wakamuona ule mwenda wazimu anapanda mimbari. Ndugu zangu Waislamu, fa arada alba'du inzalahu, wakataka baadhi ya watu kumtoa kwenye mimbari, lakina ahadul mas'ulina kanu mawjudan fil jamia, lakini yuko mmoja katika viongozi alikuwa pale akawa anahudhuria, amehudhuria hutuba ya Ijumaa. Baada ya tukio kumuona mwenda wazimu yuko mimbari na watu wamechachamaa, wanataka kumuondoa kwa nguvu, wanamjua huyu hana jipya, huyu ni mwenda wazimu. Amara bi an yatruku almajnunu yakhtubu, ule kiongozi akawa amewakaza kimya, akawanyamazisha wale Waislamu wamuache yule mwenda wazimu awahutubie Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, na kuomba fungua moyo wako usikilize haya maneno yaliyotoka kwenye kinywa cha mwenda wazimu. Ndugu zangu Waislamu, mwenda wazimu ambaye ni msazi kwenye lugha yetu huku, anasimama mimbarini akasikika anasema, alhamdulillah alladhi ja'alakum ithnaini wa qassamakum qismaini wa ja'ala minkum aghniyaa litashkuru wa ja'ala minkum fuqaraa litasbiru fala ghaniyakum shakar wala faqirakum sabar wala kabirakum yanha anil munkari wa qulubukum mamlu'atun bilhiqdi wal karahiya la'anakumullahu jami'a qumu ila salatikum ayuha almunafiqun. Khutba inaisha. Ndugu zangu Waislamu, mwenda wazimu anazungumza haya maneno baada ya kiongozi kumuacha awahutubie watu, akasikika mwenda wazimu anasema alhamdulillah, ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi ja'alakum ithnaini, Allah amejalia kuwa watu wawili, mwanamke na mwanaume. Haya aliyehakikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ametuumba mwanaume na mwanamke. Waqasamakum qismaini, katika hao aliowaumba Allah subhanahu wa ta'ala akatugawa makundi mawili. Kundi la kwanza, jaala minkum aghniyaa litashkuru. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia miongoni mwetu matajiri ili wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wajaala minkum fuqaraa litasbiru. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia miongoni mwetu wawe mafakiri ili wawe na subra. Lakini la ajabu, fala ghaniyakum shakar, la ajabu matajiri hawatoi shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Matajiri hawarejeshi shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Matajiri hawarejeshi shukurani kwa Allah. Wala faqirakum sabar, ndugu zangu Waislamu, wala mafakiri hawafanyi subra kwa mitihani ya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyowapa. Wala kabirakum yanha anil munkari, wala wakubwa zenu, mashekhe zenu, maimamu zenu na maustazi wenu, yanha anil munkari, hawakatazi tena mabaya.
Qulubukum mamlu'atun bilhikdi wal karahiya, mioyo yenu imejaa chuki, mioyo yenu imejaa husda, mioyo yenu imejaa kibri. Qulubukum mamlu'atun bilhikdi wal karahiya. Ndiyo dunia ya leo. Ukipata wengine wanalia, ukipata wengine wanakasirika, wengine wanatamani uangamie, wengine wanatamani utumbukie, kuna wengine wanatamani ufe. Qulubukum mamlu'atun bilhikdi walkarahiya walhasad, mioyo yenu imejaa chuki, chuki, mioyo yenu imejaa kibri, mioyo yenu imejaa husda, mioyo yenu imejaa uhasama baina yenu. Anamaliza anasema laanakumullahu jamia, Mungu awalani. Mwendawazimu anasema Mungu awalani nyinyi wote. Qumu ila salatikum ayuha almunafiqun, simameni msali sala yenu enyi wanafiki ambao Mungu aliwapa mnashindwa kumtumikia Mungu. Mungu aliwazawadia utajiri mnashindwa kumtumikia Allah. Ni misikiti mingapi inalia na watu wanamiliki mamilioni na mamilioni? Ni maimamu wangapi wanasota hawajui watakula wapi, wakati wengine wanajaa na mapesa na mapesa. Qumu ila salatikum ayuha almunafiqun, simamieni salini nyinyi, salini na sala zenu hizo zisizokuwa na faida, enyi wanafiki. Ndugu zangu Waislamu, mwendawazimu ameimaliza hutuba yake. Nazala min almimbari wa masha kharij almasjidi, akaondoka akateremka mimbari akatoka zake nje. Wanasu, watu wakawa wamepigwa na butwaa, wengine wakagongwa na ngazi, wengine la yataharak, hakuna anayetingizika. Kaannahum tahta waqa safha aiqadhatuhum min alghafla, wengine wakawa kama wamepigwa shoti ya umeme, unafikiri wanaamka kutoka katika usingizi wa kughafilika. Ndugu zangu Waislamu, dakhala alimamu alhaqiqiya baadaha, baada ya muda akaingia yule imamu aliyechelewa, ndiye imamu ambaye anayezoeleka katika msikiti huyo, ndiye khatibu ambaye anazoeleka katika huyo msikiti. Fawajada almasjida swamitan kalqabr. Ndugu zangu Waislamu, alipoingia akakuta msikiti umetulia, kama unafikiri watu wote wamekufa, kama unafikiri ni makaburi yameikatu yako hapo. Hakuna wa kuzungumza na mwenzake, hakuna wa kusema, wa kulia analia, wengine kutetemeka walipoisikia hutuba ya mwendawazimu. Khatibu akawauliza, kuna nini mbona leo? Sio kawaida yenu, muna nini leo? Kuna tatizo? Ndugu zangu Waislamu, faajabahu rajulun bisautin murtajifa, mmoja katika wao akazungumza akamjibu huku anatetemeka, machozi yake, macho yanatoka machozi, watu wanalia msikiti mzima. Ndugu zangu Waislamu, imamu anasubiria asikilize maneno au majibu ambayo huyo alikuwa ndani msikitini aliyasikia, akasema laqad khataba fina majnunun, alikuja kututolea hutuba moja wazimu, lakinaha wallahi kanat alkhutba allati kunna nahtajuha munzu sinina. Ndugu zangu Waislamu, anatoa ushuhuda mmoja wao, anasema ametutolea khutba moja wazimu, lakini namwapa Mungu mimi, wallahi khutba hiyo ndio khutba ambayo tulikuwa tunaihitaji miaka nenda. Ndugu zangu Waislamu, khudhil hikma, chukueni hekima hata kwa wale ambao mnawaona hawana thamani. Chukueni mafunzo hata kwa wale ambao mnawaona hawana la maana. Ndugu zangu Waislamu, dunia tunapita, Maisha haya dunia tunaondoka. Acha kiburi. Ni pesa, ni mali ambazo Mungu alikupa, ni cheo ambacho Mungu alikupa. Wako waliomiliki dunia, wako ambao Mungu aliwazawadia vyeo. Aina huwa wako wapi? Wako wapi ndugu yangu? Badilika. Wako wapi? Usiihusishe dini yako kwa ajili ya dunia. Usihusishe imani yako kwa ajili ya dunia. Kuwa na subra. Man kana yuridu al-ajila, man kana yuridu al-ajila hajalna lahu fiha ma nasha liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura wa man arada al-akhirah wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Ndugu zangu Waislamu, ewe tajiri, rejesha shukurani kwa Allah. Wako waliokuwa matajiri, wako waliomiliki kweli kweli na mali zao Allah subhanahu wa ta'ala hata amewaonesha, amewazawadia na atawalipa janna. Ewe maskini, ewe uliopewa mtihani wa umaskini, kuwa na subra, kuwa na subra, kuwa na subra. Wa tilka al-ayami nudawiluha baina an-nas walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ardi walakin yunazzilu biqadari ma yasha. Kuwa na subra, hayatobaki hivi. Kuwa na subra, endelea kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Siku yako ipo na watu watakushangaa pindi Allah subhanahu wa ta'ala atakuinua. Watu watasema, ah, huyu si fulani. Ndio Allah yu'izu man yasha wa yuzillu man yasha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha wa lakum wa lisa'il mu'minina min kulli dhanb fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Tumuombe msamaha Allah, hakika Allah ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Alhamdulillah, ashukuriye Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho mwema ni kwa wale waliomcha Allah, wala hakuna uadui baina ya mja na Allah ila kwa wale waliozulumu nafsi zao. Ndugu yangu, ewe ambaye Mungu alikubariki na akakufungulia milango ya kheri na baraka, kumbuka alipokutoa Allah. Ulikuja duniani huna chochote, vyote ulivikuta hapa duniani. Toa mali zako kwa ajili ya kumtumikia Allah. Toa mali zako kwa ajili ya kuitengeneza akhira yako. Ewe tajiri, wewe pesa zako zinaishia katika mambo ya haramu. Kumbuka kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatokanyaga unyao mwanadamu mpaka aulizwe masala manne. Utaulizwa mali zako ulizipataaje na ukazitumiaje. Ewe tajiri, ewe tajiri, maimamu mikoani wanapiga kelele, maustazi mikoani wanapiga kelele, walimu wanapiga kelele, nyumba za Mungu zinapiga kelele, mayatima na wajane wanapiga kelele. Nani wa kuwasaidia? Nani wa kuwanusuru? Nani wa kuwatetea? Wewe umeikaa na mamilioni yako kwenye konte, utakufa, utaondoka bila kitu, na utaulizwa vile ambavyo ulivyovifanya kwa ajili ya safari yako ya akhera. Ewe masikini uliopewa mtihani wa umaskini, kuwa na subra. Hakuna mvua isiyokatika, iko siku. Sio lazima Mungu akupe wewe, anaweza akakunyima.
Akakuneemesha kupitia mtoto wako, anaweza akakunyima akakuneemesha kupitia rafiki. Ni wangapi ambao leo wanaishi katika majumba ya watoto wao waliwajengea? Ni wangapi ambao leo wananeemeshwa na marafiki zao waliowasaidia? Huyo ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Usiuzishe Uislamu wako kwa ajili ya njaa ya siku moja. Usiuzishe imani yako kwa ajili ya njaa ya siku moja. Kuwa na subra, mwachie malalamiko yako Allah subhanahu wa ta'ala. Ala wasallu ala hadi al-bashir akrama ar-rasul wa khayra an-nadhir laqad amarakum bidhalika al-latif al-khabir. Qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma al-khulafa'i al-arba'a Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittati min al-mubashirin bil janna wa ana ma'ahum bi karamika wa ihsanika ya akraman akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin wa damil a'da'aka wa da'a ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin ya rabbal alamin. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimi salat.